Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ni wangapi wamesikia neno la Bwana? Ni wangapi wanakubaliana na neno la Bwana? Inua mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kujitambulisha kwanza. Kuna wale ambao wananitambua na kuna wale ambao wanitambui. Kwa wale ambao wanitambua sawa wageni, mimi naitwa Elishama Ahonya Londanga. Ni mkaaji wa hii place na nashiriki hapa, ni mtumishi wa hapa, naomba hapa, kila kitu nafanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Furahia ukiwa katika nyumba ya Bwana. Haleluya. So kwa siku ya leo nitatumia muda ambao nimepewa ili tuweze kunena kidogo, unene nami nami ninene na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba ya kwamba utege sikio lako ngee ya kwamba upate yale ambayo nitanena machache mbele ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nakumbuka katika zamani za kale Mungu alikuwa anatumia watumishi wake kushusha Roho Mtakatifu ndani yao ili aweze kuongoza watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa mahali hapa natumika kama chombo cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tu utie sikio lako. Haleluya. Haleluya. Praise God. Nataka nione vijana. Wewe sio mzee mara hii tena. Wewe ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says enjoy your youth while you're still young.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tutashiriki, tutafurahia hii ujana tukiwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ningependa niwapeleke katika kitabu maandiko matakatifu in the book of Isaiah, ambapo nimepewa theme come from the book of Isaiah. Wacha tufunue pale tuone nasema nini. Praise God. Praise God church. Msitiwe na wasiwasi, Mungu yuko mahali hapa. Haleluya. Funua Biblia yako. Funua Biblia yako kama uko tayari uniambie. Are you ready? Church, are you ready? Are you ready? You want to get young or you want to get old? Unataka kuwa kijana, si ndio? Lazima ukuwe tayari. Bwana Yesu asifiwe. And we are going to read the book of Isaiah chapter 40. Isaiah 40. Isaiah 40. Isaiah 40. Isaiah 40. Isaiah 40. Hallelujah. Isaiah 40. Hiyo ni kitabu ambacho mnatambua. Na theme imetoka pale that waiting upon a God. Waiting upon the Lord in prayer, not in something else. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho mmezoea, mnakisoma, mnakielewa. Na siku ya leo nataka nifafanue tu kwa uchache yale ambayo unapaswa kufanya ukimngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Hallelujah church. I want to talk with active people. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee na vijana. Sitaki niongee na watu ambao wamenyamaza. Nataka wale watu ambao wako wachangamfu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. The Bible say, we start on chapter is Isaiah chapter 40, verse 29. The Bible says, He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youth grow tired and weary, and young men stumble and fall. The Bible says in the verse 31, the Bible says, but those who hope in the Lord will renew their strength. Bwana Yesu asifiwe. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, I hope ume get something. I hope ume get something. A old mama, a old mzee, uko mahali hapo. Maandiko yanasema kwamba hey, Mungu atakurudisha, atakufanya uwe kijana kila wakati, atakufanya uwe kijana katika maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Don't keep quiet, church. I need active. I need active church. I need active church. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise God. Now we are going inside the word. Bwana Yesu asifiwe. We want to see how people love God. We want to see how people die for the sake of Jesus. I want to see how people were suffering for the sake of God. Now I'm taking you from the book of Elijah, from the book of Second Kings, chapter 17, where we see Elijah. Elijah is standing with God. He's telling people that I'm ready to die with this God. Wherever God will take me, I will go. Wherever Lord will lead me, I will go. Elijah is standing and is depending on God because he understands that God, he renewed him. He renewed him every day, every inch of time. When he called upon God, the God answered. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii inaleta hii kitabu cha Second King, yani mafunzo ya Elijah, naleta katika Isaiah ya kwamba ukimtazama Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu, na Biblia inatuambia kwamba Elisha alitoka katika mji ambao kuwa unajulikana. The Bible says he came from Tishbite, kwa kijiji kitongoji kidogo ambacho ni Tishbi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtumishi ambao alikuwa tayari kumtumia Bwana. Alikuwa tayari kusimama na Yesu Kristo. Akasema, liwe liwalo, mimi nitaomba na majibu mpaka yafanye nini? Yashibike. Ukimngoja Bwana, there's something that you're supposed to do while waiting upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I want active charge so that I may know you are getting something. Hallelujah. Many people, let me say like this. We want blessing. We want to be rich. We want to succeed in life. But we make effort to get this hii mazao mazuri ambayo Mungu alituahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunahitaji katika maisha, na binadamu ana tamaa ya kupata haya mahitaji haya ambayo aliweza kuahidiwa na Mungu, lakini ukiangalia njia ambazo anatembeamo ni njia ambazo hazimpendezi Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Church, praise God.
Amen.
Succession in life doesn't come without God. Succession in life come with God. Come when you depend, when you believe in God. Bwana Yesu asifiwe. Without believing God, you are nothing. Every work that you are doing minus God, that work is nothing. Hallelujah.
Amen.
The Bible says God is so righteous and God is so merciful. But as people, when you read in the book of Zechariah chapter 7 verse 1, continuously, the Bible says there was people who were praying to God earnestly every time, fervently praying about God. They thought that God is working by their prayer. They thought that God is with them. But after realizing that God was not with them, God was leading them to live the life like the life of livestock. Yaani walikuwa wanaishi maisha ambayo ni neema ya Mungu tu. Kama ng'ombe inaishi kwa neema ya Mungu, kwa sababu haitambui ni siku gani itakuja kuchinjwa. Kuku wako anaishi kwa neema tu. Sasa wale watu wa Israeli walikuwa wanaishi kwa neema ya Mungu, lakini maombi yao hayakuwa yanajibika kwa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba walifika mahali walikuwa wanaomba every year, 70 years praying to God, but they didn't see others. Why God is using Zechariah as his servant to tell these people that you are not worshiping God. Your prayer was nothing to God. Now God wants you to return to him. The Bible says in the book of Joel chapter 2, verse 12, that people Rejected God. Somebody to open me the book of Psalms. The book of Psalms, verse what? Verse what? Hallelujah. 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 Verse 17. Open there. Read with me verse 17. Chapter 17. Psalms chapter 17. Hallelujah. Nothing can stop gospel. Only God can stop anything. Anything that is you are facing in life, only God can stop it. God will tell us that there are things that we need to do in life, and we have rejected to do them. When you open in the book of, let me search my book. Hallelujah. Hallelujah. Church, hallelujah. You want blessing or you want curse? Hallelujah. Amen. Say amen. I need blessing. I don't need the curse. You have come here to serve God so that God can bless you, so that God can change your life, so that God can change your suffering into succession, so that God can change your pain into gain. My friend, my mother, my lady, my brother and sister. Hallelujah. Hata nakumbuka kwamba Yeremia alipokuwa mtoto mdogo, ilifikia mahali Mungu akataka kumtumia, na Yeremia akakuwa na uoga, akasema kwamba mimi siwezi kusimama mbele ya watu. That daughters and sons, they will proclaim the message of God, and young men, they will see vision, and old men will be able to dream. Bwana Yesu asifiwe. So I want old men who are here today, they're going to be renewed, and they're going to dream about building the church of God. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon the Lord is not just relaxing, sitting, waiting God to do marvelous to you, waiting God to perform work in you. That is a Satan is a liar. God needs somebody who can work. God needs somebody who is motivated by work. Sometimes we find in life so difficult. I remember one day in 2004, I was in class 4. That time, unajua tu ukiwa mtoto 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 hivi unakuwa na ujinga, upumbavu mwingi. So there's a time mwalimu alikuwa, mwanafunzi alikuwa amepoteza kitu chake darasani, na kwa ile harakati tukachapa darasa wote. Sasa vijana wengine wawili wakasema kwamba wacha sisi, wakasema tuungane, wakaniita Elishama, whatever whatever so and so, come let us collab together and beat this teacher. Na ukiangalia watoto wenyewe wapumbavu wadogo. Sasa ikafika wakati tukaenda tukachukua fimbo tukatorosha mwalimu class. That time I lost my school. I had to left to do what? To run from school. I ran from school. I went outside. I stayed outside for many years, doing nothing. Only, oh, hallelujah. The work that I was doing, nilikuwa nachungia mtu ng'ombe. Si nilikuwa kama Daudi. Si nilikuwa kama Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hiyo nikachunga ng'ombe naenda kupika pombe. At that age, a small guy, a growing David. You see? So nikaanza kuchunga ng'ombe, napika pombe. At the same time nikaanza kutest. Mbishi, utajuaje kimeiva? Hadi ukilambe bwana. Haleluya. So kwa ile harakati nikaanza kukua mlevi. Nywele yangu ilikuwa inafika hapo. Nilikuwa mlevi namba moja. Kwa miaka ngapi? Miaka mizuri tu, mizuri. Nimerudi shule nikiwa mzee. Sio mzee yani kwa age.
Mzee ni yule mtu ana watoto, lakini ilikuwa mzee, you understand. So there's a time, it was December 2008, 2011 there, when watu walianza kusherehekea December na mimi bado nachunga mang'ombe. Nikaamkia kwenye boma asubuhi, nikachukua glasi zangu tatu. Nikakuja nikasherehekea na ng'ombe wangu. Kumbe kulikuwa na mtu alikuwa anaomba mahali. Let me say how prayer is powerful and waiting upon the Lord. Mtu alikuwa anaomba mahali kwa ajili ya mtu huyu mwenye amesimama mbele yako. Mtu alikuwa anaomba mahali. That nimebaki kwa janga round, a village village alone. Sijaimba gospel. Ngoma zangu zilikuwa mnazijua. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwao reggae, Rastaman. Hizo zilikuwa ngoma zangu. Lakini I had something. Nikaanza glorify God. It's like I saw vision. Sema vision. Sema vision. Hallelujah. Amen. God wanted to take me somewhere. I didn't realize. Nikaanza kuimba wimbo. There's a song niliimba. I still remember that song. Mungu wangu, ewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Mungu wangu, ewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Look at that. After that, when ng'ombe alirudi nikalewa. Nikarudisha ng'ombe nikaziweka mshitioni. Mama na shindo shida. Nikaweka huko. Nikasingiza huko. Usiku ulipofika, maajabu ya Musa. Sikulala kwa nyumba ambayo nilikuwa nalala ndani. It was from Shinyalu. Huko hakuwa na barabara. Barabara zimejengwa juzi, mmezaliwa mzipata juzi majuzi. Tulikuwa tunatembea kwa matope those time. But nyinyi mmezaliwa mmepata ziko lami imetandikwa. From Shinyalu, somebody walking from Shinyalu at night. I departed from Shinyalu at 11 at night, my friend. Going where? Khwisero Musoli. Home. What happened? There was somebody who prayed for this person.
Hallelujah.
And this prayer was answered.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
I managed. I walked at that night.
Makaya.
I slept at the Haega. I don't know where to go. I started going. I started going. And I reached where? Home. I hope you have made such word in composition, hasn't it? Hallelujah. Yeah. I love that. I love that. Bwana Yesu asifiwe. Ukifurahia, hallelujah. Hallelujah. Washere mwenye. Hey, hallelujah. Hey. Kusandiza mambo kushiri moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukuzeni Bwana mkiwa wazima Bwana. Utakufa utatukuza nani?
Hakuna.
Hakuna Bwana. Hallelujah.
Hakuna. Hakuna.
Hallelujah. Hakuna. That's why I read in the no. Nimetoa hii story. Someone is praying for me.
Yes.
When you look in the book of First Samuel chapter 12, Samuel told these people that consider me as a sinner if I don't pray for you, people of Israel.
Yes.
Because I have been chosen to pray, to be a prayerful person upon you.
Hallelujah.
And when someone was praying, he was praying and God answering. What? At nini? He was praying and God answering.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
He was anointed.
Hallelujah.
He had the Spirit of God.
Yes.
Today I've come here waiting upon God in prayer. I need to urge you with this word. Be like Nehemiah, be like Jeremiah. People who cried for their country. People who were ready to die for the sake of God.
Bwana Yesu asifiwe. Because I like this book of Jeremiah, chapter 20, chapter 29, verse 11. Mungu hatakuwazia mawazo mabaya, ndugu yangu. Mungu hatakuwazia mabaya ya kudunisha, dada yangu. Mungu hatataka kutesa. Nasema mapenzi ya Mungu wewe kuteseka, lakini ni mipango ya Mungu. Why do I say that? When you read in the Luke 11, the Bible says Jesus taught his disciples to pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. And what? Amen. Your will be done. You see, your will be done. It's the will of God for you to sit where you are sitting. Bwana Yesu asifiwe. Ephesians chapter 1 verse 11, the Bible says, now it is the plan. Everything that happened in your life happened according to the plan of God. Nobody else is planning for you. Maybe if you are not following the regulation and the law and the commandment of God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wako, no. Watu wengi tumepotea kutojua. Watu wengi tumepoteza na tamaa ya dunia. Hasa vijana.
Anapotea.
Mimi nimepita hii Kakamega, I've never passed Shinyalu. Si nimepita Kakamega. But nimekaa Kakamega, this is 2 years. 2 years. Ngonia, wama ngonia. Bado bandi bado. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You understand? Oh, wacha niongee. I understand. Na wapata. Kuna watu ambao wameelekezwa na shetani hata mahali ambapo wamezaliwa hawawezi ondoka huko. Ya kwamba wameambiwa tu nyinyi vile mlizaliwa hapa, mtasoma hapa, mtazaa hapa, mtaoleka hapo, kila kitu mtafanya tu pale. Hakuna siku mta move. Today I want to tell you, you are going to move by proclaiming the word of God. Bwana Yesu asifiwe. God is not a liar. God is not a liar. And when Jesus died and rose, he sent helper. That's what the book of Romans chapter 8, verse 26, the Bible says, even if I do not know, or we do not ought to, whatever we do not, we ought, oh, nasema hivi. Ya kwamba yale ambayo hatuwezi omba, Roho Mtakatifu anatuombea na is there to intercede with God for us. He pleads with God, ambapo hiyo ni mambo ambayo sisi hatuwezi kufanya. Ndugu yangu, you know when I came here, I said, God, I want to give you my life. I want to work for you the rest of my life. Where death will get me, don't care. Where people will want to fight me, don't care. I want to follow you. Sema, follow you.
Follow you, Jesus.
Follow Jesus.
Follow you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wapendwa, wapendwa, nakabalanga kuongea, wapendwa, brethren, to wake up, you need to rise. God can do something through you. God can deliver country, this Kenya, from corruption through you. God can heal sickness through you. If you stand waiting upon the Lord in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Nowadays we don't throw words, we throw the word. Not word, we throw the word. And if we neglect the word, you are perishing alone. You alone. But I don't want my people to perish. I want them to go to heaven, where Father is waiting for us. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe. Hallelujah. I welcome Dennis to give us a nice worship so that we can reach where God is. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Tusimame sote.